Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku leo ni kwa mara ya kwanza Mwijaku anamkingia kifua msanii Diamond Platnumz na kuanza kumtetea mbele ya media au mbele ya waandishi wa habari. Haijawahi kutokea Mwijaku akamsifia msanii Diamond mara kwa mara kama hivi. Mara nyingi sana huwa anampinga na kuanza kuzungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kuna hii story ambayo mara nyingi sana msanii Diamond huwa anahusishwa nayo. Ni kwamba watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini Mama Dangote mara nyingi sana huwa anaishi na mtoto wake nyumba moja, kwa sababu tunafahamu msanii Diamond tulitadhamia au tulidhani msanii Diamond baada tu ya kumuoa msanii Zuchu huenda wakatafuta nyumba nyingine, basi wakaishi kama mke na mume, lakini pia Mama Dangote akaishi katika eneo lake au katika nyumba nyingine, lakini imekuwa ni tofauti. Msanii Diamond mara nyingi sana anapenda kuishi na mama yake, mara nyingi sana ni mtu ambaye anapenda kuishi karibu na familia yake. Sasa hili swala liliwahi kuleta mitazamo tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai bana ni mganga wa msanii Diamond amemwambia kwamba ni lazima aishi na mama yake nyumba moja. Wengine waliwahi kufika mbali zaidi wakawa wanadai msanii Diamond analala na mama yake ni kama vile ni masharti ambayo amepewa basi kwa mganga au tunaweza kusema kwa wale watu ambao anawaabudu au tunaweza kusema mizimu ya huko kwao. Sasa namna ambavyo watu walikuwa wanazungumza haya maneno kwenye mitandao ya kijamii, kile kipindi msanii Diamond alikuwa yanamuumiza sana, lakini pia Mama Dangote kama mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz yalikuwa yanamuumiza, kwa sababu ukiangalia ni maneno magumu sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa juu ya mtoto wake, lakini pia juu yake yeye Mama Dangote. Sasa ukiangalia zile story ziliisha, na zile story ni kama vile kwa sasa hivi zimeibuka upya, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Mama Dangote ameamua kumhudumia mtoto wake, ukiangalia kwa sasa hivi tunaendelea na kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa Diamond mara nyingi sana akiwa anajiandaa kuelekea katika kampeni, mama yake anamuandaa, mama yake anamtengenezea suti, mama yake anamwangalia mwanangu amekaaje, ili mradi tu aweze kwenda amependeza. Wengine wakawa wanajiuliza Zuchu yupo wapi, na kuwaje mama mzazi ndiye ambaye anamuandaa mwanae kwa ajili tu ya kuhakikisha amependeza, ili mradi aende kaonekane vizuri anapoperform katika stage. Sasa Mwijaku siku ya leo ameamua kuwaeleza watu wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini mara nyingi sana Diamond anapenda sana akipanga nyumba basi aishi na mama yake mzazi. Moja kwa moja Mwijaku aliweza kuulizwa swali na moja kati ya mwandishi wa habari, akaambiwa kwamba unadhani kuna siri gani iliyojificha, kwa nini Diamond mara nyingi sana anapenda kuishi na mama yake nyumba moja hadi leo hii? Tulitegemea labda Diamond akimuoa Zuchu basi wataenda kupanga nyumba nyingine, nyumba ile ya Diamond ataishi Mama Dangote pamoja na wanafamilia wengine. Sasa Mwijaku namna ambavyo amezungumza moja kwa moja unaweza kusema amemkingia kifua msanii Diamond au ameweza kueleza kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Mwijaku amedai kwamba moja kwa moja, kwanza hakuna mtu ambaye asiyempenda mama yake. Kila mtu anampenda mzazi wake, au iwe wa kiume au wa kike, haijalishi ni nani, lakini kila mtu hapa anampenda mzazi wake. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ambacho Mwijaku ameweza kukizungumza, amedai kwamba tangu kipindi cha mwanzo kabisa msanii Diamond yupo darasa la 6, ameanza mambo yake ya mziki, ameanza kutamani sana kufanya mziki. Mama yake Mama Dangote alikuwa ni mtu wa kwanza kukubali kile kitu ambacho mtoto wake amekifanya. Na Mwijaku akadai kwamba kizazi cha leo mzazi yupi anaweza akakubali mtoto wake basi aanze kuimba mziki au aanze kucheza dansi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Mwijaku anadai kwamba yeye anamuelewa sana msanii Diamond, kwamba ameona mama yake ni wa thamani zaidi kuliko hao wanawake zake au kuliko mke wake, kwa sababu tu anafahamu ni kipindi gani ambacho alipitia mama yake, lakini pia anafahamu kile kipindi anaanza mziki mama yake alikuwa ni mtu wa kwanza kumkumbusha, leo umeenda studio, umefanya mazoezi, umeandika mziki na namna gani vipi. Kwa hiyo Diamond anaelewa kimchango mkubwa sana wa mama yake katika mafanikio yake ambayo ameyapata. Sasa Mwijaku akawa anadai hategemei tena Watanzania au mtangazaji yoyote kumuuliza hilo swali, lakini pia kuzungumza hayo maneno kwenye mitandao ya kijamii ambayo hayana maana kwamba eti msanii Diamond analala na mama yake au inakuwaje, kwa nini kila akipanga nyumba hii anahama na mama yake, na mpaka sasa hivi ameoa lakini bado anaishi na mama yake nyumba moja. Ni kama vile Mwijaku ameweza kuliweka sawa swala hili kwamba watu wanatakiwa kuelewa kwamba Mama Dangote ni mtu wa muhimu sana kwa msanii Diamond, na ndiyo maana basi Mama Dangote akikohoa tu msanii Diamond anamsikiliza na mama Unasemaje? Unataka nini? Ule nini? Ufanye nini? Ili mradi tu aweze kumtimizia mama yake mahitaji yake, lakini pia aweze kuona hatua kwa hatua mama yake amelalaje, ameamkaje. Ni upendo mkubwa sana ambao msanii Diamond anao kwa mama yake, lakini pia Mwijaku anaamini hakuna mtu hata mmoja ambaye hapa hampendi mama yake. Tushie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.